Kubwa ambao tumewaitia hapa siku ya leo ni kueleza jambo kubwa moja ambalo tumeligawa kwenye maeneo matatu mpaka manne. Jambo lenyewe kubwa ni kuhusu mchezo wetu wa kwanza ambao tutaucheza ugenini wa CAF Champions League hatua ya mtoano kuelekea kwenye group stage ya ligi ya mabingwa. Wote mnafahamu ratiba ilipangwa mapema kabisa baada ya kumtoa Asas. Mtu ambaye tunakutana naye mbele ni either El Merreikh au AS Otoho kutoka Congo Brazzaville. Wamejipapatua wenzetu kama sisi tulijipapatua nyumbani. El Merreikh ameweza kuqualify kwenye hatua hii na ndiye mpinzani ambaye Young Africans tunakwenda kucheza naye kwenye hatua inayofuatia. Mchezo huu tumechelewa sana kuwatangazia kwa sababu kubwa moja. Bado wenzetu El Merreikh walikuwa wanatafuta eneo gani ambalo watalitumia kama uwanja wao wa nyumbani. Nyote mnafahamu hali ya kiusalama Sudan sasa hivi hapako sawa. Kwa hiyo El Merreikh hata mchezo wa kwanza dhidi ya Otoho waliucheza Rwanda, na huu mchezo wa pili pia hawatauchezea nyumbani kwao kwa maana ya Sudan. Kwa hiyo wakawa wanatafuta eneo lingine la kwenda kuuchezea, na hiyo ndio sababu pekee ambayo sisi Young Africans tukawa tunasubiri taarifa rasmi kutoka CAF, na ilifika paka kwenye, wanasema kwenye deadline kabisa pale kwamba bwana, kikanuni itakuwa leo timu ngeni ipewe taarifa na mwenyeji wake, ndio sisi tukapata taarifa ule mchezo. Yaliandikwa mengi, yalisemwa mengi, lakini sisi kama club taarifa rasmi ambayo tulipokea kutoka kwa El Merreikh, mchezo huu utapigwa Kigali, Rwanda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africa, ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo wa kwanza wa mtoano kuelekea hatua ya makundi ya Champions League utachezwa Kigali, Rwanda. Uwanja ambao tutautumia ni uwanja ambao umepewa jina la mfalme wa soka duniani Pele. Tutafika pale Young Africans kwenda kucheza mchezo huu wa mtoano kuelekea group stage ya Champions League. Mchezo huu unachezwa tarehe 16 kama ambavyo ratiba imeonyesha. Sasa baada ya kuelekea kwenye mchezo huu, wengi wanataka kujua hali ya kikosi ikoje. Jana mmeona tulikuwa tuko Coco Beach pale, kwa mujibu wa ratiba ambayo anaipanga Master Gamondi, tulianzia pale na nikachombeza kidogo. Leo tulisikia wenzetu wa JKT Tanzania, sijui ni wao sijui ni nani, walikuwa wanataka kupita kule Avic Town wavizie vizie kipindi hichi ambako players wetu wengi wameenda kwenye national team, waje wapige pale mechi ya marudiano. Tumekaa tumewasubiria hatujawaona. Kwaona sisi klabu hii tumesogea kidogo mjini kwa siku ya jana pale Coco Beach. Nikategemea ndugu zetu wa JKT Tanzania nao watakuja pale angalau tupige hata magoli madogo, kiu yao ikatike, sababu kuna watu wana hamu ya kucheza na Max kila siku, kwa hiyo unawasogezea burudani karibu. Kwa hiyo tumeanzia jana pale Coco Beach kwa maana ya kuanza program kuelekea mchezo huu, na leo baadaye kidogo training yetu itaendelea kule Avic Town, na kule Avic Town leo tuna session moja tu ya uwanjani jioni leo, lakini kesho kutakuwa na session mbili, asubuhi itakuwa gym, jioni itakuwa mazoezini kwa maana ya kwenye pitch pale Avic Town. Kwa hii itaendelea, na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kutoka kwenye kurugenzi yetu ya mashindano, tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa weekend. Timu gani, utachezwa wapi, tutakuja kuwajuza pia, lakini tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kama kuna timu ilikuwa inatafuta friendly match, tumieni fursa hii pia kuwafikishia habari kwamba Jumapili weekend hii tuna nafasi, unaweza akapeleka akaja mtu tukacheza naye. Na si lazima iwe Avic. Yeah, kama mtu ukitaka tukufuata tukufuata. Kwa hiyo kama kuna kocha yoyote ameshaye kulalamika anataka friendly match, pelekeni taarifa kwamba weekend Yanga tutacheza mechi ya kirafiki, ni fursa bado ipo ya kuja kuomba mchezo tutwange nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa nimeipata kutoka kwa mkurugenzi wetu wa mashindano, weekend tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Ni nani, uwanja gani, tutakuja kuwatangaza. Lakini mchezo wa kirafiki wa mazoezi, kwa hiyo inaweza kuwa ni mchezo wa ndani ambao hautakuwa broadcasted popote pale. Baada ya mazoezi hayo, swali lingine, timu inaondoka lini sasa kutoka Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda kwenye mchezo wenyewe? Timu inshallah inatarajia kuondoka tarehe 14 Septemba ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis.
Ndio jeshi la Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania itasafiri kuelekea Rwanda Kigali kwa ajili ya mchezo huu. Tutaondoka kwa ndege gani? Wataondoka wachezaji wangapi? Tuwe na subira hapa, taarifa hii tutaitoa rasmi kupitia platform zetu na tutaitoa rasmi muda ambako kocha atakabidhi programu yake kwa ofisi ya mtendaji mkuu kwamba timu hii ndio nataka isafiri, na mtendaji mkuu atanipa taarifa tutaondoka kwa usafiri gani, muda gani kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Na tunaondoka tarehe 14 kama nilivyotangulia kuwaambia, tutaondoka siku ya Alhamis hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Jambo la tatu ambalo kimsingi tumepokea message na simu nyingi kweli kweli za Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na wengine ni wapenda football ambao wamekuwa wakiulizia, je, klabu ya Yanga mna utaratibu wowote mmeandaa wa kusafiri na mashabiki kwenda Kigali Rwanda? Simu nyingi kweli kweli. Na taarifa hii ndugu zangu waandishi wa habari ya mechi kuchezwa Kigali tuliipata wakati weekend ndio inaingia. Kwa hiyo ofisi ilibidi ikutane weekend Jumamosi na Jumapili kuangalia kama tuna mpango wote mzuri tuutengeneze kwa ajili ya kusafiri na mashabiki wetu kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali. Na jana chini ya mtendaji wetu mkuu Andre Mtine, kila kitu ikawa kimekuwa sorted pale, na hapa anakwenda kuwapa taarifa rasmi sasa ya ambayo uongozi wa Young Africans umeiamua kwenye swali hili la kama tutaondoka na mashabiki kuelekea Rwanda. Jibu ni ndio. Klabu imeandaa mpango wa kusafiri na mashabiki kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Na mpango huu tumeugawa namna hii. Tutakuwa na jeshi la kwanza ambalo litasafiri juu. Hii ni jeshi la technical staff na players, watasafiri kwa njia ya anga. Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi huko. Sio kama mmeelewa. Tuna majeshi mawili. Tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu hahisi kwamba alijichanganya, kwa sababu kuna kujichanganya kwa kuwaza. Sasa tukamchanganye kwa vitendo, kwamba wakati wanachagua Kigali Rwanda ndo uwe uwanja wao nyumbani pale tucheze mechi nao, wanatakiwa wapate ujumbe, mlichagua kwenye ngome ya Young Africans. Hapa Yanga tutajaza, na inshallah na waamini sana mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kuijaza Kigali, na hii itakuwa historia. Mnaonaga Waarabu wakisafiri wakija hapa kidogo kikundi cha watu kama 50 hivi 70 70, sisi tunakwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hili wala hatuna shaka, kwa idadi ya watu ambao wanaitaka hii safari, kwa fan base ambao tuko nayo Kigali Rwanda, sababu kuna mashabiki wa Yanga ambao tutaondoka nao hapa, alafu kuna mashabiki wa Yanga ambao wapo Kigali Rwanda. Mimi mwenyewe jana baada Kuposti posti kidogo pale DM kumechangamka. Naulizwa pale, nakuja lini? Msemaji, tukuandalie mapokezi. Kwa hiyo nitapokewa Rwanda. Sasa tunaondokaje hapa Dar es Salaam? Jeshi la juu nimemwambia linaondoka tarehe 14. Same day jeshi la ardhini pia itachomoka hapa Dar es Salaam. Kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali. Tarehe 14 pia msafara wa mashabiki wa Young Africans ukiwa na viongozi wa Yanga utaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Msafara huu kwa kuwa tunatumia njia ya ardhi, tutaondoka hapa saa 11 kamili alfajiri hapa Dar es Salaam. Alafu msafara huu utakwenda kulala pale Kahama. Ukishalala Kahama, msafara huu inshallah kesho yake asubuhi pale ni masaa machache pale tunatoboa tunaingia Kigali, Rwanda. Kwa hiyo msafara utaondoka hapa siku ya tarehe 14 saa 11 kamili alfajiri. Kurudi ni tarehe 17. Sasa hii inategemea, tutakuja tutaidiscuss baadaye. Tutaidiscuss baadaye kama tarehe 17 au tuongeze siku. Tegemea na mapokezi tutakayopata Rwanda. Tutaondoka hapa na utaratibu, kutakuwa na mabasi rasmi ambayo uongozi wa Young Africans umeandaa. Na shabiki au mwanachama au Mtanzania ambaye anataka kusafiri na Young Africans kwenda Rwanda, unatakiwa utoe kiasi cha shilingi 150,000 ya Kitanzania. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Umeelewa hapo eh? 150,000. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Kula, kunywa, kulala, hiyo utajigharamia mwenyewe. Sisi club tumechukua jukumu la kuhakikisha mwanachama wetu na shabiki wetu amesafiri kwenye mwamvuli wa club kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, na gharama zake ni shilingi 150,000. Sasa kule ni nje ya nchi kule, sio Mbeya kule. Navuka boda. Kwa lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, au uwe na travel permit. Inaitwaje ile? Ile travel permit inatolewa kwa shilingi 20,000 kama sikosei sasa hivi, ambao ukifika kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji popote pale ambako upo, ukawaambia sisi tunakwenda Kigali Rwanda na Young Africans kwenye hii mechi, ukiwa umebeba kitambulisho chako cha kuzaliwa au umebeba kitambulisho sio au chako cha kuzaliwa na kitambulisho cha mzazi wako mmoja. Kama mzazi hana, kuna inaitwa ile affidavit uwe nayo. Ukiwa na vitu viwili, cheti chako na affidavit ya mzazi, wewe nituangie simu, bwana niko hapa uhamiaji sehemu fulani, nahitaji msaada wako nipate travel permit yangu. Sisi club tutakusaidia, utaipata travel permit yako, utakuja kujoin kwenye force ambayo inaondoka hapa tarehe 14 asubuhi kuelekea Kigali Rwanda. Narudia, ni 150,000 na klabu inakava safari ya kwenda na kurudi. Sasa ukitaka kupata safari hii, kwa sababu hivi ninavyozungumza, kabla sisi Yanga hatujatangaza, unajua Kigali Rwanda imepakana na baadhi ya mikoa ambayo ni karibu Tanzania hapa, ni karibu ya mikoa kuingia. Tayari mabasi mawili kutoka Kakonko Kigoma hiyo washajaza basi mbili hapa ninapozungumza na nyinyi, before hatujatangaza sisi. Kakonko Kigoma wameshajaza basi mbili. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao mko pale Kakonko. Wameshajaza basi mbili tayari before sisi hatujatangaza taratibu, wao washajaza mbili. Wanajiandaa siku ya tarehe 14 na wao wavuke boda waingie Kigali Rwanda. Tayari Bukoba Basi lishajaa pale moja, na yenyewe inajiandaa kutoboa. Mwanza kwa taarifa yao hapa pia, na wao basi moja lishajaa. Kwa hiyo kimahesabu before tujatangaza tuna basi 4, Kakonko 2, Mwanza 1, Bukoba 1, zishajaa. Zenyewe zinasubiri tu siku ya mechi, safari waanze wavuke waende kule. Sasa hii tufikie sisi mashabiki wa Young Africans hapa Dar es Salaam na mikoa ya jirani ya Pwani, Morogoro, tusiwe sisi tunabaki nyuma kwenye hii safari. Wenzetu ambao mikoa yao ipo jirani kwenda Rwanda tayari wameshaanza utaratibu, na hivi ninavyozungumza tayari mashabiki wamehamasika, wameshanunua hizo ticket, wanasubiri safari. Kwa na sisi kuanzia sasa hivi hapa naenda kutaja namba ya simu, ambayo namba ya simu hiyo ukipiga itapokelewa na viongozi wa club na utapewa utaratibu jinsi ya kulipia hela yako. Kwa hiyo tujihamasishe wenyewe mashabiki wa Young Africans, twende kwenye hii safari ya kihistoria ya klabu yetu. Mimi nimekuwa sina aibu kuwaambia kwamba tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi, na ni fact. Tuna muda mrefu hatujacheza group stage ya Champions League. Hiyo ni fact, haihitaji propaganda. Sasa wa kuimaliza hii ni sisi mashabiki sasa hivi kuungana na timu yetu. Tumeshaona quality ya timu yetu msimu huu inaweza kutufikisha kwenye lengo letu kubwa ambalo tumelijenga la kufika group stage. Yaani quality ya Young African tumeitazama kwenye mechi hizi za awali, mechi za ligi. Tumeshajiridhisha kwamba timu yetu inayo hiyo quality ya kuweza kufikia malengo namba 1 ya klabu ya kucheza hatua ya makundi. Sisi mashabiki ambao Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema mpaka sasa hivi, tuingie kwenye historia ya kuivusha timu yetu baada ya muda mrefu kwenda kwenye group stage. Na hamna kitu kina thamani kwenye football kama hamasa ya shabiki. Yaani mchezaji hata awe mzuri vipi, kama hatacheza uwanja ambao atakuwa motivated na sauti za mashabiki, performance yake haiwezi kuwa juu. Sasa hawa kina Maxi hawa, kina Pacome hawa, profesa huyu, kina Hafiz Konkoni, kina Daktari Aucho wanatuhitaji sana pale Kigali, Rwanda. Tena hawa wageni hawa kina yao hawa washacheza michuano wakiwa na timu zao toka ASEC huko. Pengine hawajawahi kucheza mechi ya ugenini wakiwa na sapota kubwa. Hii ndio ikawe mara yao ya kwanza. Tukaonyesha wachezaji wetu kweli mlitoka timu ndogo mmekuja timu kubwa. Na timu kubwa mfano wake hata mechi ya ugenini mnapata idadi kubwa mashabiki ambao wanakuja kuwashabikia. Tukienda kwa wingi Kigali, Rwanda, sisi hapa Dar es Salaam tukatoka mabasi zaidi ya 30 50. Shirikiana na wenzetu wa mikoa hiyo niliwatajia hapo, Musoma huko, Biharamulo, Sengerema, sijui huko Geita. Wao pia wakatoa basi zao 10 10 pale. Na wahakikishia tunakwenda kuijaza Kigali. Na hapo players wetu tutakuwa tumewapa assignment kubwa ya kufanya kule kule ugenini. Tumempa assignment kubwa ya kufanya pia na Master Gamondi kule kule away. Hakuna masuala ya kutegeana waje huku, kule kule. Sisi tutekeleze jukumu letu, twende tukajae pale. Tusafiri kwa wengi. Yaani hizi clip tutaanza kupost moja moja, players wakiwa Afiki waone. Bwana sasa gari lishafika 8. Gari lishafika 20. Waone na wasikie kauli zenu. Natoa 150,000 yangu na safiri na timu, natafuta burudani Kigali, Rwanda. Sio kama mnanielewa. Lazima sisi mashabiki tutekeleze jukumu letu na tupeleke ujumbe ulionyooka kwa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi. Tunataka tucheze group stage ya Champions League. Hatuna excuse sasa hivi. Tunaheshimu football, tunajua inaweza ikatokea lolote, lakini current hatutaki kuwa na maneno mengi. Tunataka vitendo vikazungumze. Last season tumekwenda kucheza na Al Hilal Omdurman. Niliongea mpaka mishipa ikaniuma. This time hapana. Nataka Yanga tuzungumze wote kwamba tunaitaka hatua ya makundi ya Champions League. Na wakutupeleka huko ni wachezaji. Sisi tutekeleze jukumu letu. Wote tarehe 14 inshallah kwa wingi wetu tuamshe hapa Dar es Salaam, tunatafuta Kigali. Huo utakuwa ujumbe tosha Na naamini utakuwa na impact kubwa ya kuisaidia timu yetu kuivunja hii rekodi mbaya ya kutokucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Na haiwezekani klabu hii kubwa hapa Tanzania, klabu hii kubwa Eastern Central Africa ikawa ina struggle kucheza group stage. This season uongozi umefanya kazi yao. Hawa kina Engineer Hersi, kina Arafat Haji, wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wamefanya kazi yao kubwa kwelikweli. Wameleta top players kwenye timu yetu, top kwelikweli. Wachezaji ambao sio sisi tunawachambua, hadi wapinzani pia wanawachambua. Wamejenga technical staff bora kwelikweli, kuanzia mkuu wa benchi la ufundi mpaka wasaidizi wake. Viongozi washafanya jukumu lao. Kilichobakia sasa sisi mashabiki tu play part yetu. Twende tukaisupport timu yetu kule Kigali, Rwanda. Twendeni kwa wingi. Kabla sijatajia namba ya simu, mchezo huu hatuendi kibububu, tunakwenda na slogan. Huko huko away. Ushawahi kuona hii? Slogan hatuipigi Dar es Salaam, huko huko ambako Al Merrikh wametuita, tunawapelekea na kauli mbiu huko huko. Mchezo huu specific kutokana na mazingira yalivyo. Mazingira yenyewe ya Kigali yalivyo na mazingira ya timu yetu na utamu wa safari tunauona. Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Sijui mnanielewa? Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Ndugu zangu waandishi wa habari, sijui mnanielewa? Tunakwenda Kigali, Rwanda. Burudani nje ndani. Tutaburudisha majukwaani, tutajaa, alafu tutaburudisha pia kwenye pitch. Yaani kule jukwaani kule inabidi Wanyarwanda wawaone kina Pacome wengi kule, kina Max Nzengeli kule, kina yao yao. Tujae. Shangwe lionekane kule nje huko. Alafu kwenye pitch tutawaambia hii sasa ya jukwaani hii ni sample. Picha kamili mnaliona kwenye pitch pale. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni burudani wapi? Kigali, yaani wewe ukiwa unachambua kesho bwana Kampista usipate shida. Unapiga tu Yanga burudani nje ndani, wapi Kigali? Watakuelewa. Sisi tunaelewana? Umeelewa? Burudani wapi? Nje ndani. Burudani nje ndani. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mlikuwa mnatumia message, bwana utaratibu ukoje? Na nyie tunaye kwenye burudani nje ndani. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari mmepata fursa ya kwenda kupata burudani nje ndani, off and on the pitch. Kizungu tunacho pale. Yaani hata ukiaga kwako kama wewe mwandishi unamwaga bosi wako, bosi nafuata burudani Kigali. Wapi? Nje ndani. Unaaga kirahisi tu hivyo. Nafuata burudani bwana. Nataka nipate burudani yangu ya safari, naondoka na timu yangu hapa, tuko na viongozi njiani, tunasoma kidogo, tunakula, tunapiga picha kidogo, tunaingia hapa, tunalala kidogo kama kesho tunaamka. Yaani tunaiteka hii njia yote hii. Habari yote inakuwa sisi tu hapa. Burudani hiyo. Alafu tunaingia Kigali pale. Naingia pale tarehe 15 pale. Kidogo wajue kama tumeingia Tanzania pale. Piga piga bobish kidogo pale, tunaweka kidogo ujumbe wetu pale. Kivumbi na jasho kinaamshwa pale kidogo. Wanyarwanda wanaona pale, kivumbi na jasho kimekuja kweli hapa. Kesho tunaenda kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo tunaagea burudani nje, alafu tunakwenda kuagea burudani ndani. Kwa hiyo Kigali burudani wapi? Amalizi? Nje ndani, safi. Sasa burudani nje ndani unaipata kwa shilingi 150,000 ya safari. Sasa hivi ninavyozungumza unaniangalia live, andika hii namba. Ni muhimu kweli kweli. 074 0754 0754 34 66 98. Naomba nirudie 0754 34 66 98. Piga namba hiyo, jitambulishe, itapokelewa na usizungumze maneno mengi. Waambie mimi naitwa Alphonse Modest, naitaka burudani nje ndani huko Kigali. 150,000 yangu naiweka wapi? Wanachama wa Yanga na Mtanzania ambao wanataka kwenda Kigali, namba ni 0754 346698. Halo, unaambiwa halo, unamwambia mambo yasiwe mengi, Naitwa fulani bini fulani, mimi ni mwananchi, na unamtajia kadi yako pale ya wanachama, unamwambia nataka kwenda kuifata burudani ya nje ndani kule Kigali, 150,000 yangu naiweka wapi? Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, nafasi imekuja karibu yetu ya kwenda kuiweka historia ya klabu yetu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Nafasi imekuja ya kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wetu kwa vitendo. Nafasi ya kwenda kuujaza uwanja wa ugenini, sisi Young Africans kutoka Tanzania tukaujaze uwanja wa ugenini, kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wa klabu yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na inshallah juhudi hizi tutakazozifanya, jasho tutakalovuja, tutaqualify kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa kishindo. Tukienda kwa wingi Kigali, Rwanda, tukafika tukawa tunashangilia kwa dakika zote 90, hakuna kitakachowazuia wachezaji wetu washinde kuperform pale pale. Na wakiperform vizuri pale pale, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri na tutarudi Dar es Salaam tutafuzu kwa kishindo kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari mkanisaidie kuambia hili kwa Watanzania, kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa wakiuliza sana kuhusu safari, kwamba timu itaondoka tarehe 14 kwa njia ya juu, lakini pia mashabiki wa Young Africans wakiongozwa na viongozi. Hivi tunapanga saizi hapa tugawane yale mabasi yale. Basi moja atakuwa Arafat Haji analiongoza. Basi lingine atakuwa Muniri Saidi. Lingine atakuwa Alex Ngai, wajumbe. Kwa hapo kazi yako mwanachama ni kuchezesha sasa. Maokoto yako wapi? Unajiongeza. Sio kasikia basi la Privo kalifata. Pazito humo. Yaani majina bana, basi hili la Engineer Hersi Said kimkakati bidi lijae mapema. Kwa sababu umo wewe utakachotumia ni pumzi yako tu. Umeelewa sijui eh? Kesho bana Arafat Haji mapema na bana basi la Arafat hilo. Maana tumeagawa na mtakuwa mnaona bana basi la Engineer lishajaa, basi la Arafat najua basi yeye itakuwa la mwisho kujaa, najua. Basi la mjumbe Alex Ngai liko pale. Basi la mjumbe Muniri Said, Rogers Gumbo, mzee wetu Kihinga, Gulamali hapo pajae. Na penye hapo msingi pumzi. Yaani wewe uwe hai tu kwenye basi. Ukiwa hai tu umeishi. Lakini sio ujichanganye. Sijui bana basi ila Charito na wewe tena mimi Charito humo. Ah, umeisha. Utakula mahindi humo. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tunaondoka tarehe 14 jamani. Na tunaondoka Dar es Salaam, tunakwenda kuipeleka burudani kule Kigali. Na hii burudani haitakuwa tu ndani ya uwanja, burudani pia nje ya uwanja.